How do you set yourself apart? Kwa sababu watu wanaofanya vitu ni wengi sana, na watu wanaofanya vitu kama wewe wako wengi. Space yote utakayoenda kuna watu wataanza kufanya kama wewe. Mimi nakumbuka nilivyoanza, nilianza kufanya online course kwa kutumia WhatsApp. Wakaja watu wakawa wanaendelea wanafanya nao pia, sio kidogo, wengi tu. Kwa hiyo setting yourself apart, kujitofautisha ni jambo la muhimu sana katika ulimwengu wa sasa. Dunia sasa hivi ina watu bilioni 8 na takwimu zinaonyesha kwamba tutazidi kuongezeka kwa sababu inakisiwa itakapofika 2050 kila taifa litakuwa limekuwa mara mbili ya idadi ya watu wake. Kwa hiyo sisi tutakuwa karibu labda watu milioni 120 hapa Tanzania. Sasa unajiuliza watu milioni 120 kutakuwa na watu wangapi wanaofanana na wewe, wenye uwezo kama wa kwako, wanaofanya kitu kama cha kwako? Hivi itakuwaje mpaka watu wakuone katika kundi kubwa la watu? Unaweza ukafanya nini? Sasa usisubiri mpaka imekuwa crowded sana. Unatakiwa ujue mapema vitu vya kufanya ili uanze kujitofautisha mapema sana. James Mason aliye kusema kwamba many people are born as original but they die as copies. Watu wengi wanazaliwa wakiwa original lakini wanakufa wakiwa ni copies. Kwa nini? Kwa sababu wanashindwa kujitofautisha katika namna ambayo itawafanya wao wasifanane na mtu mwingine yote. Na kwa taarifa yako, kujitofautisha ni kazi kubwa sana kuliko unavyoweza kufikiri, kwa sababu ingekuwa ni rahisi wote tungekuwa tumeshajitofautisha. Akili na ubongo wa mwanadamu huwa hautaki shida wala matatizo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunataka kufanya vitu virahisi ambavyo watu wengine wote wanaweza wakakifanya. Nilikuwa nasoma research moja walifanya kwenye msitu wa Amazon, wanaikolojia walikuwa wanajaribu kuangalia species ambazo ziko kule kwenye msitu wote wa Amazon. Wakagundua kwamba kwenye msitu wa Amazon kuna species jumla 16,000 zinapatikana kule, miti tofauti tofauti. Lakini katika ile species 16,000 zilizoko pale kuna miti michache ni mingi zaidi ya 50% ya species zingine zote. Sio kama mmenielewa hapo vizuri. Kwa hiyo kuna miti michache inachukua zaidi ya 50% ya msitu wote wa Amazon. Alafu ile mingine iliyobakia ndio inagawanya kwenye zile nafasi zilizobaki. Swali likawa hivi, hii miti michache ambayo imeweza kutawala msitu kwa kiwango hichi kikubwa, nini huwa kinatokea? Walipofanya utafiti wao wana ekolojia wakagundua kwamba ile miti michache ambayo ndio imetawala kwa asilimia kubwa sana, karibu 50% ya msitu wote, inapoanza kuota, pale inapochipua tu huwa inakuwa kwa kasi sana kuliko miti mingine average. Kwa matokeo yake wanapata faida zifuatazo. Moja, wanakuwa na nguvu ya kuja juu na kutengeneza majani, kwa wanaiziba miti mingine inakuwa haiwezi kupata jua kama yenyewe. Lakini pili, kwa sababu inakuwa kwa kasi, mizizi yake inaenda chini sana. Kwa hiyo inaanza kuchukua maji na virutubisho kwa haraka na inakuwa na nguvu kwa haraka kuliko miti mingine. Ndio ikaja concept inaitwa the concept of accumulative advantage, kwamba uwezo wa kuanza mapema katika field na eneo lako unakupa nafasi na fursa za kutawala kuliko watu wengine. Kwenye marketing kuna kitu anakiita the advantage of the first mover au first entry in the market. Kuna watu wametawala sasa hivi masoko na dunia kwenye field zao, sio kwa sababu tu ya ubora walionao, ila ni kwa sababu walikuwa wa kwanza kwenye field zao, kiwango ambacho wewe ukianza leo kila mtu anakushangaa unataka kufanya nini. Ndio maana ni ngumu sasa hivi mtu kugundua soda mpya. Kila anayegundua soda mpya inapotea, kwa sababu nikikuuliza soda gani unaijua, utanitajia Coca-Cola, utanitajia Fanta. Kwa nini? First entry in the market. Kwa hiyo hawa wanaekolojia waligundua kwamba kumbe mtu anapotaka kujitofautisha lazima aanze mapema kila anachokifanya. Anapokianza mapema kinampa advantage ambazo mtu mwingine ambaye amechelewa anaweza asizipate. Sasa kuwa set apart maana yake ni nini? Au kujitofautisha maana yake ni nini? Nitakupa maana tatu. Ya kwanza ni kuwa separated from the crowd, kutolewa katika kundi kubwa na kuwekwa pembeni. Hapo tunasema wewe sasa umekuwa set apart, umefanya self apart. Kwa hiyo ukitolewa kwenye kundi kubwa la watu wengi, wanasema ah, vijana wa siku hizi bwana wanaomaliza degree hovyo kabisa, isipokuwa huyu. Hapo ndo umekuwa set apart. Anasema Watanzania bwana wazembe sana, Watanzania hawajali muda, lakini huyu Waga anajali muda. Maana yake wamekuondoa kwenye sifa ya watu wengi, umebaki na sifa peke yako. Hapo tunasema wewe umekuwa set apart. Ya pili ni kwamba ni bora kuliko watu wengine, you are better than other people. Wewe ni bora kuliko watu wengine. Unasema ase, hao wengine wanafanya tu average, lakini huyu bwana ukimuita atafanya katika ubora unaotakiwa. Huyu bidhaa yake ni bora, sio kama ya watu wengine, quality yake ni nzuri. Kwa hiyo unapokuwa bora kuliko watu wengine, tunasema sasa wewe umeanza ku set yourself apart, umeanza kujitofautisha na watu wengine. Na tatu ni kuwa singled out from the majority, kutolewa katika mkumbo wa watu wengi ambao pengine mlikuwa mnatakiwa mjumlishwe kwa pamoja sifa zenu. Kwa ukiwa motivation speaker, wanasema motivation speaker wote ni waongo, lakini huyu anaongeaga ukweli. Manake hapo umekuwa singled out from the crowd. Kwa ukiwa unafanya biashara, wafanya biashara bwana wana exaggerate mambo, lakini huyu huwa akisema ndicho anachomaanisha. Kwa ukiwa mwanasiasa, wanasema mwanasiasa, wanasiasa ni waongo kabisa, lakini huyu tunamwamini. Manake pale sasa umeset yourself apart from the crowd. Na usipofanya hivyo, manake itakuwa changamoto sana wewe kuwa mtu mkubwa kwenye haya maisha, kwa sababu ukubwa hautokani na wewe kufanana na watu wengi. Ukubwa unatokana na wewe kuwa tofauti na watu wengine wote. Na kwa taarifa yako, watu huwa hawatafuti watu waliofanana na wengine. Watu wana tendency ya kutafuta watu walio tofauti. Hata wewe unavutiwa na mtu ambaye yuko tofauti. Ambaye anafanana na wewe au anafanana na wengi hawezi kuattract attention yako.